Moja tunapata uhuru, kilikuweko chakula cha watoto na watu wanaokwenda hospitali shuleni na watu wanaokwenda hospitali. Mimi nimekula, nimepata.
Na ulikuwa ni ubwabwa. Mimi wakati nasoma tulikuwa tunakula ugali maharage.
Ubwabwa unapata na ugali unapata na maharage, siku nyingine ugali, siku nyingine ubwabwa, ubwabwa mara chache tena, lakini watu walikuwa wanapata chakula na uji, si ndio? Sasa ili mwaka 66 naona CCM wakaondoa kote, wakaondoa pale Muhimbili, imebaki jiko tu, jiko ni jiko pale, siku unaliona majiko yalikuwa nchi nzima hii. Shule ikijengwa na kuwaka na jiko. Mimi nimesoma Kigoma, shule yetu ya Kipampa pale kulikuwa na jiko na watu wa kutupikia chakula walikuweko,
Na huo mchele unga ni serikali inatoa.
Kila kitu serikali inatoa, kwani ina shida gani yenyewe?
Uone kama zamani ilikuwa ni rahisi labda kwa sababu ya uchache ambao tulikuwa nao.
Watu walikuwa wachache ndio, na kodi ilikuwa na ngoja, na kodi ilikuwa ndogo, na sasa hivi tuko wengi na kodi imekuwa nyingi na watu wamekuwa wengi, ndio ilivyo.
Sasa hivi tuko wengi.
Serikali itatoa pesa hazina, itawalisha wananchi.
The Bantu.